Kanuni. Sema Mungu ameweka kanuni. Ngoja niwaulize kitu. Unafikiri Mungu angetaka tu kwamba aje akuokoe yeye, umuone yeye kama yeye kwamba leo ni malaika Gabrieli, nataka Yohana okoka. Unapiga magoti, malaika anakuambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Unafikiri Mungu angeshindwa? Angeshindwa? Angetuma malaika wakawasalisha watu sala ya toba, alafu bi yake akawa na kuagizia malaika Janeti nyumbani kwako Jumapili kama leo. Malaika anakuja sema leo naitwa Kerubi, leo nataka nikufundishe. Unafikiri Mungu angeshindwa? Asingeshindwa, ila kwenye utaratibu wake aliamua watu wakiokoka wawe ni mahali pa kuabudu, awape kuhani, yule kuhani awe na mambo yote mema kwa ajili ya lile kanisa. Haleluya! Sijui kama unanielewa. Na ndio maana mtu anatoka huko nyumbani hasai, ana shida mbalimbali, akija kanisani akaonana na kuhani, kuhani akamtamkia neno, lile neno linatokea kwenye maisha ya yule mtu. Maana yake kuhani yuko mbele apitishe mambo mema kwenye maisha ya washirika kama wakijitambua. Moja, ngoja nikwambie, moja ya jambo ambalo linasababisha mchungaji awabarikie washirika ni pale washirika wanapotoa sadaka ambazo zinatesa moyo wake. Sikiza vizuri, iko sadaka inaweza ikatesa moyo wa mchungaji, wa mtumishi wa Mungu. Kama sadaka haijatesa moyo wa mchungaji, hawezi akatamka baraka za kweli. Uwe makini. Wakati Daudi yuko na watu anawaongoza kama 30, wakafika mahali Daudi akajua kwamba kisima fulani kina maji mazuri, akatamani kunywa maji ya kile kisima. Unanielewa? Lakini kwenye lango la kile kisima kuna maadui, jeshi la maadui wamesimama mlangoni kuhakikisha kwamba wana wa Israeli na jeshi la Daudi hawaingii kwenye kisima. Lakini Daudi akaongea mbele ya wale washirika wake, akasema right, sema right, mtu angalinywesha maji ya kisima cha Bethlehemu. Sikiliza, anaongea kuhusu maji ya kisima cha Bethlehemu huku Daudi mtumishi wa Mungu Yohana anamtamka pembeni kwamba Demetrio amekuwa mshirika mwema. Mchungaji anapokuongea pembeni vizuri kwa watu, anapokutamka lazima Mungu akubarikie. Lakini njia nyingine nimesema ni kwa njia ya maombi. Huwa kuna maombi yanaitwa maombi ya kichungaji. Kwa Kiingereza tunasema pastoral prayer, maombi ya kichungaji. Maombi hayo huwa tunafanyika wachungaji peke yetu. Eza usiku wa manane kumetulia, naanza kumpeleka mshirika mmoja baada ya mwingine, alivyosema alivyo. Hebu sema alivyo. Mimi hapa nawafahamu kwa neema ya Mungu. Hata yule anayesema kwamba mchungaji alifahamu, kwa habari yako njema na kufahamu vizuri sana. Nikiwa niko peke yangu naanza kusema hivi, Mungu muangalie huyu Joshua. Angalia Joshua jinsi alivyo jeuri. Angalia ujeuri wa Joshua Bwana. Akiendelea kuwa jeuri hataenda jehanamu, ataenda jehanamu. Bwana naomba mrekebishe. Lakini Mungu muangalie Jemina. Jemina huyu amekuwa baraka sana. Amekuwa baraka kwenye hili. Amekuwa baraka kwenye lile. Mungu ndiye lipa sawa sawa. Naomba mlipe Jemima. Hata kama miaka ya kufa ilikuwa imekaribia, naomba muongezee Bwana. Niko peke yangu. Maombi anayofanya mchungaji akiwa peke yake yanapitisha baraka kwa washirika, hasa kama wamekaa mkao wa aina fulani. Sema amina. Sema amen. Baada ya kukueleza mambo hayo, narudi kwenye ujumbe, kwenye kichwa cha somo. Nelsiana. Nelsiana. Njoo kae hapa kwa kikundi. Sema amina tena. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu.
Shangilia tena Bwana Yesu. Ujumbe unasema sadaka inayotesa moyo wa mtumishi wa Mungu. Inawezekana umeshtuka. Kwa inayotesa tena moyo wa mtumishi wa Mungu. Ndio, wacha nikueleze kitu fulani. Mungu ametuitia baraka. Anataka watu wake wabarikiwe. Shida ya kanisa la sasa hivi, ukisema baraka wanawaza majumba, wanawaza magari. Hivyo ni baadaye. Baraka ya kwanza ni amani na furaha. Mungu amekuitia baraka wewe. Ili upate baraka, amekupa mchungaji mbele yako, kuhani, apitishe baraka kwako huyo kuhani. Lakini baraka zote zinaanzia ulimwengu wa roho. Hakuna baraka ambayo inaanzia tu hewani. Baraka inaanzia ulimwengu wa roho. Nielewa kabisa, mbona baba anafundisha kama kwa namna fulani, utanielewa mwishoni. Ila jitahidi kunielewa hata sasa hivi. Njia ambazo kuhani au mchungaji anazitumia kupitisha baraka kwenda kwa washirika wake. Namba moja, matamko ya moja kwa moja. Mfano, mchungaji anapokuambia ubarikiwe, hebu sema ubarikiwe. Huwa ni makosa ambayo yamefanywa na watu wengi, mshirika kumwambia mchungaji ubarikiwe. Mshirika hana mafuta ya kumbariki mchungaji. Mchungaji ndiye ana mafuta ya kukubariki wewe. Biblia inasema haikalushiki mkubwa kumbariki mdogo. Ila sasa kwa sababu tumeshakuta anaendelea, ubarikiwe mchungaji, ubarikiwe mchungaji. Wewe unatakiwa ufanye vizuri, alafu mchungaji akwambie ubarikiwe, sema amina. Njia ya kwanza ya mchungaji kupitisha baraka kwa washirika ni kuwatamkia matamko ya moja kwa moja. Ni kama hivi Yohana anaweza kufanya jambo zuri kwa ajili ya Bwana na mwambie ubarikiwe, hivi wewe unapitisha baraka kwako. Lakini kuna wakati natamka matamko ya moja kwa moja nikiwa madhabahuni, washirika wangu mbarikiwe. Nasema mbarikiwe.
Amen.
Nasema mbarikiwe.
Amen.
Nasema mbarikiwe.
Amen.
Nasema Bwana wainue.
Amen.
Hiyo ni njia ya kwanza ya matamko ya moja kwa moja. Njia ya pili ni njia ya kuwawazia mawazo mema moyoni mwake. Yeremia 29:11, mchungaji anakaa anaanza kuwaza mawazo mema kwa ajili ya mshirika wako, kwamba huyu mshirika alivyotoa muda kwa ajili ya Bwana, alivyotoa vitu vyake vya thamani, alivyotoa sadaka yake ya pekee, alivyoonyesha unyenyekevu, ili Mungu amtendee nini? Mchungaji anapokuwazia mawazo mema, wewe unabarikiwa. Njia ya tatu, kwa kuweka mikono juu ya watu. Kwa kuweka mikono juu ya watu. Anapoweka mikono juu ya watu, anawatamkia, anaweka mikono, wewe unabarikiwa. Hiyo ni njia ya tatu. Haleluya. Kubarikiwa sio kupata magari tu, ni pamoja na amani na furaha. Unaweza ukatoka nyumbani hauna amani. Naposema piteni mbele, nikaweka mikono juu yako, ukashangaa una amani, ukashangaa una furaha. Maana yake ni nini? Nimepitisha baraka ya kiroho imekuja maishani mwako. Sema amina. Lakini njia ya nne, matamko yasiyo ya moja kwa moja. Unajua namaanisha nini? Hapa ni kitabu kile cha Wafilipi 2:19-30. Wafilipi 2:19-30. Matamko yasiyo ya moja kwa moja. Ni mchungaji wenu kama hivi. Nimekaa na wachungaji wenzangu labda Misungwi. Naanza kumsema mshirika wa kanisa hili labda Joshua, kwamba Joshua Mungu amkumbuke. Kwa habari ya moja mbili tatu, Joshua amekuwa baraka sana. Wewe hauko pale, lakini nakutamka pembeni kwa watu ambao hata hawakujui. Yale matamko ya pembeni ambayo nakuzungumza wewe mazuri, lazima Mungu afuatilie, akubarikie. Sema amina. Lakini njia nyingine ni kwa njia ya maombi. Waraka watatu wa Yohana 1. Waraka watatu wa Yohana 1 mstari wa 11 na 12. Mpenzi, usiige ubaya, bali uige wema. Yeye Ameshuhudiwa. Hebu sema Demetrio ameshuhudiwa.
Demetrio ameshuhudiwa.
Sema Demetrio ameshuhudiwa.
Demetrio ameshuhudiwa.
Demetrio, sema Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe.
Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, Tena na ile kweli yote.
Bwana asifiwe sana.